Masala ya kumalizika mwaka na kuingia mwaka mpya, yatakiwa kila mmoja katika sisi tusimame, tukae. Maana kusimama si kusudi kusimama, yani tumekaa tusimame, yani ukae, utaamali, ujihisabu hisabu ya ukweli. We watoka wapi? Uko wapi? Wenda wapi? Ndivyo utokapo ndipo, na ulipo ndipo, na utakapokwenda ndipo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuuliza swala moja tu, fa aina, wendapi? Peponi au motoni? Ndo maana yake. Fa aina tadhhabun, kila ulifanyalo jiulize, wenda peponi, la kupeleka peponi. Manake ulifanyalo lazima litakupeleka mmoja sehemu mbili, hakuna natija. Sema mimi nenda bunge, mimi nenda sijui seneti, sijui nenda wapi. Ndo jiangalie mwenyewe, wenda peponi, wakimbilia pepo. Mimi naenda kwenye utajiri. Utajiri ono wa kupeleka peponi. Mimi naenda kwenye sijui kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mimi naenda kuwa mchezaji bora, mimi naenda kwa kazi yoyote, shughuli yoyote, hata kama wenda kuwa imamu wa msikiti, wenda kuwa shekhe wa kutolea watu madarasa, lakini uliza madarasa hayo yatakutia peponi? Una ikhlasi ndani yake? Wamcha Mwenyezi Mungu, wafanya lillahi ta'ala, wafanya la nuridu minkum jazaan inna nakhafu min rabbina. Lengo lako la kufanya kwamba wewe takhafu min rabbik, wamuogopa Mola wako. Kwa nini muogope? Kwa sababu kuna siku ameiweka yauman abusan kamtarira, siku ya watu kukunja uso, siku ya huzni, siku ya matatizo, siku ya shida, siku ya balaa. Inna nakhafu min rabbina yauman abusan kamtarira. Ukifanya utakalokulifanya lolote kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, yani kwa ajili yake yeye, na ukaacha kufanya kwa ajili ya kumwogopa yeye, natija yake fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya salam, ya salam. Natija Mungu amekupa hapa hapa, we fanya kwa ajili yangu mimi na tukua, malipo yake ni haya. Lakini angalia wewe, usipofanya kwa ajili yake yeye, hakuna uhakika wa natija. Waweza mtumikia binadamu siku zote, siku ngia siku toka, mwishowe akakubwaga. Lakini hakuna anayemtumikia Mungu kilillahi taala kwa ikhlasi na Mungu akambwaga. Haiwezekani, wala haitotokea wala haitopatikana. Yoyote atakaye kumtumikia Mwenyezi Mungu, yoyote atakaye kufanya ibada kwa ajili yake yeye, jambo lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi. Ndipo pale wakatuambia unapofanya wema, unapomtendea wema mwenzako asipoutambua, jua kwenye mbingu huko anaoutambua. Sasa wewe hamu yako si yeye autambue, hamu yako ni yeye aukubali. Akishakukubali yeye, khalas, tandika ulale. Fanya kwa ajili yeye akuridhie. Hata ule mmoja alimpa wasia mwanawe akamwambia, ya waladi la ta'buduhu liyu'tik, usimwabudu Mungu ili akupe, bali abuduhu liyurdhik, bali muabudu akuridhie. Fa idha radhiya laka adhashatka ataa, akikuridhia vipawa vyake hutoviweza, takupa vipawa tofauti tofauti. Lakini wengi utamkuta mtu ukwambia, bwana ustadhi, nina matatizo na mmeinuka sana usiku. Wewe umeinuka usiku kwa ajili ya matatizo, kuinuka usiku kwa ajili ya Mungu? Inuka kwa ajili ya Mungu. Mwingine akwambia, ustadh, mimi nina matatizo, dua gani nzuri? Matatizo makubwa sana. Mwambie kama unayemuomba ni kama matatizo yako ni makubwa kushinda unayemuomba, basi taka utafute dua kubwa. Lakini kama unayemuomba ni mkubwa kushinda matatizo, dua yoyote. Usiseme ya Rabbi nina matatizo makubwa, bali sema Matatizo na Mungu kubwa kushinda matatizo kubwa kubwa, hakuna kubwa kwa Mungu, lakini yatakiwa ukweli mkubwa kwako wewe. Ule mmoja alikuja kumuuliza shekhe, akamwambia shekhe, dua ipi nzuri kumwomba Mwenyezi Mungu? Akamwambia dua yoyote ni nzuri, lakini nia ya kuomba, nia nzuri. Nia nzuri ni ipi? Akamuuliza shekhe gani ambaye kwamba hujibiwa sana dua? Kama mimi sijui shekhe ajibiwa dua, lakini najua, namjua anayejibu dua namjua, lakini anayejibiwa dua mimi simjui. Mimi namjua anayejibu dua. Kama nataka nikujulisha anayejibu dua nitakujulisha, lakini anayejibiwa dua simjui ni upi. Na ndio watu siku hizi tumekuwa tuko mbali na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Sababu tumejisahau. Tumekuwa na tulul amal, tamaa, mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tamaa huja kwa kukosa kujihisabu, kujiwekea hisabu.